Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwema.
Kwema ese, nimepata furaha mara mbili kwa sababu kule nimetoka na furaha ya goli moja, nimekuja huku tena nimepata furaha baada ya kuona nguvu mbili wakiwa wamepoteza tena hapa kwa goli moja. Kwa hiyo kama tungekuwa tuna urafiki tungechukua goli moja la kule tukawapa, wangekuwa moja moja. Kwa hiyo sisi tungekuwa tumetoka bila bila nao bila bila. Lakini ndio hivyo tena, kwa sababu mpira hakuna issue ya kupeana magoli. Baya limewakuta, ndio hivyo, ndio ukubwa huo.
Kiushabiki sasa, mnyama umemuonaje leo?
Amecheza katika kiwango chake, lakini bahati haikuwa upande wake kwa sababu alifanya kila kitu katika uwezo wake, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa upande wake na ndio maana amepoteza mchezo. Walijitahidi kucheza japokuwa kocha alikuwa anataka kuapply mbinu mpya kwenye wakati ambao sio. Nilishawahi kusema na narudia tena kwamba michuano hii haihitaji mbwembwe. Inachohitaji kwamba wewe uangalie namna ambavyo unashinda mechi. Kwa mfano,
Kwamba kocha Pantev alikuwa na mbwembwe.
ameleta mbwembwe kwa sababu gani? Jambazi anapoingia ndani kwako wakati wewe una bunduki na yeye kaingia na bunduki, huwezi kutoka na fagio. Leo hii kacheza bila kutumia striker na ndio lawama ambayo mashabiki karibia wote wa Simba wanalalamika kuhusu hilo. Yeye haitakiwa achezeshe kile kikosi ambacho wanasimba wamekizoea ili wasitoe lawama kwake yeye. Sasa amejikuta amepata lawama kubwa. Na hivi vilabu vyetu huaga wakati mwingine hawana simile. Unaweza kukuta mechi hii tu pengine ikamrudisha nyumbani kwao.
Hivyo na wewe unaungana na mashabiki kwamba kocha leo ametanguliza mbwembwe zaidi kwenye michuano hii?
Ya kulingana na falsafa zetu na hii michuano. Kwa mfano kama jana sisi hapa hatukuangalia kucheza vizuri sana, japokuwa tulifanikiwa kwenye kila eneo. Lile goli moja tu ambalo Prince Dube amelifunga ndio lilibadilisha mchezo mzima. Kilichoongelewa baada ya ule mchezo ni lile goli na kushinda mechi. Kwa leo huyo haitakiwa kufanya ni kuwin game kwanza, alafu hizo mbwembwe zake anazotaka kuzifanya angezifanya baadaye. Lakini ameleta mbwembwe kwa sababu amempa cheo cha umeneja, na nimesikia kelele za wana Simba wanasema kwamba sasa hivi hawahitaji meneja, wanahitaji kocha. Naam.
Kwa sasa mashabiki wanasema hawahitaji meneja, wanahitaji kocha. Kwa namna ambavyo watu wanazungumza kwamba kocha hana vyeti na nini, hata wewe pia unaungana nao kwamba walete kocha, yani watafute namna nyingine kuleta kocha mwenye viwango.
Kocha sio kwamba hana viwango, isipokuwa alichokifanya yeye ameshindwa kujua falsafa ya mpira wetu. Mpira huu kwa mfano, unapokuwa kocha mpya, umeelewa? Unapoingia kwenye timu unatakiwa kile kikosi kile kile ambacho ulichokikuta unaongezea wachezaji wawili watatu. Usitaki kubadilisha mfumo. Alichokifanya leo ni maana amecheza tofauti na Simba ambavyo yenyewe inapanga. Kwa mfano nje pale una Soa, una Suleiman Mwalimu. Striker unawaacha nje, una Mukwala, unaanzisha wachezaji ambao mastriker unawaacha nje. Hiyo ndio tatizo lio. Mechi ya mpira wa miguu matokeo anaweza kutoka vyovyote vile. Kufungwa goli moja sio shida. Shida ni kwamba yeye ametaka kuleta mfumo mpya kwenye kitu ambacho hatua hii ni hatua ya matokeo, sio ya ufundi sana. Na pia udogo wao umewasababisha mpaka wameshindwa kupata matokeo leo.
Simba ni wadogo.
Wadogo kwa kipindi hiki. Mwanzo miaka mitano iliyopita walikuwa wakubwa, na maana walikuja na kauli yao ya ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela umekuja kwetu sisi. Sisi ndio nisikilize, sisi ndio ubaya ubwela OG, kwa sababu ukiangalia mazingira ya jana namna tulivyo fight, goli moja tu limetuweza kutufanya tuna furaha.
Hii season 2
Yaani sisi kama mashabiki wa Yanga furaha tunayo kwa sababu gani? Mimi sasa hivi nimetoka zangu Zanzibar, furaha ile ya jana nikiunganisha na furaha ya leo, yani inakuwa furaha plus. Naam. Tuna furaha sana.
Kiufundi sasa tuzungumze Nabii Meja. Mchezo wa pili huu hapa Pantev anaingia bila mastriker, lakini kipindi cha pili anakuwa anafanya mabadiliko. Lakini kiufundi leo alikuwa amefeli wapi hasa kwenye michuano hii ambayo inahitaji mbinu zaidi ama inahitaji matokeo sio mbwembwe kama ambavyo umekuwa usema?
Na kocha alikuja na mbinu ambazo alikuwa anategemea kwamba zingempa matokeo, lakini mpira wakati mwingine unatawaliwa na bahati. Simba wamecreate nafasi nyingi, wameshindwa kupata magoli kwa sababu zile kosa kosa zilikuwa nyingi. Kiufundi alikuwa amewin, isipokuwa wale walichokifanya ni counter attack, imepigwa moja, yule kaigusa imeingia, ndio matokeo yamekuwa hivyo. Lakini kiufundi alikuwa amefanikiwa kwa sababu ndio zilikuwa mbinu zake kulingana na ambavyo alitazama timu akaistadi vizuri na akajua kwamba nikiingia na mfumo huu nitakuwa vizuri. Mimi sio kocha wa Simba, lakini yeye mwenyewe kama kocha ana vyeti vya kutosha na ndio maana amekaa kwenye benchi. Ukweli ni kwamba matokeo ya leo hayajampa matokeo mazuri na ndio maana anaonekana kocha wa kawaida. Lakini kama angepata matokeo mazuri, hawa wana Simba leo wasingemlalamikia kocha. Wampe muda kocha wao, wanaweza kufanya vizuri baadaye. Naam.
Kuna matokeo haya leo pengine nani alaumiwe?
Hakuna wa kulaumiwa. Wanasimba wanatakiwa wajue kwamba mpira una matokeo. Wao waliamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na leo tunaona wanatoka wenyewe wanaenda majumbani. Hakuna wa kulaumiwa. Mpira ni mchezo wenye matokeo ya kukatili. Hata sisi jana ile pale tungeweza kufungwa, lakini bahati imekuwa upande wetu, tumecheza vizuri na tumeweza kupata goli moja ambalo limetufanya tupata pointi 3. Naam, hakuna lawama wala nini, wala hamna kumlaumu.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Siwezi kuzungumzia kwa sababu mimi sio shabiki wa Simba, lakini nilichokiona ni kwamba wamecheza katika uwezo wao. Kwa mfano sisi ungewatoa pale Simba ukatuweka sisi Yanga, mechi tulikuwa tunaikili mapema sana, kwa sababu Yanga sasa hivi tunavyocheza tunacheza tunasaka goli muda wote. Na jana uliona namna ambavyo wale tuliocheza nao namna walivyokaa nyuma muda wote. Kwa hiyo kama ungewatoa pale Yanga ungewatoa pale Simba ukatuweka sisi, maana mechi tulikuwa tunaikili mapema sana. Naam.
Kuna kikosi cha Simba, Dube anamweka nani nje kwa sasa? Huyu Dube mpya ambaye
Dube kwa kifupi sio Simba tu, yani kwa hizi timu zote ambazo za Tanzania hapa, kwa maana ya striker. Yule ni striker, isipokuwa kwa kipindi cha katikati hapa bahati ilikuwa sio upande wake. Na jana ameonyesha namna ambavyo amekosa, sawa, kosa kosa nyingi, lakini mwisho wa siku amefunga goli la uwezo sana kiasi kwamba ukiangalia yale, yani amefuta yale makosa yake yote na madhambi yake yote. Kiukweli Dube ni striker mzuri, huwezi kufananisha na striker yote kwa hizi timu za Tanzania. So hawezi kumfikia Dube. Sasa kama striker mzuri unaweza vipi kwa nje na kocha wako? Umeona Dube pamoja na alama zote unazoziona, lakini bado kwenye kikosi cha Yanga anaanza mwanzo mwisho. Manake kocha anamwamini atampa kitu. Na ndio maana jana kuna wakati sisi tulikuwa tunasononeka na Yanga, tunaona kama pengine kocha hatumuelewi, lakini alichokiamini yeye juu ya Dube kwa sababu anamuona mazoezini ndio kile Dube ambacho ameenda kutufanyia na kutuonyesha kwamba ni striker wa namna gani. Naam.
Steven Mukwala vipi?
Kwa kiwango cha Simba na uchezaji wake anafaa, lakini pale kwa Yanga hawezi kupata nafasi. Kama mchezaji wetu Andy Boyeli anakaa nje, so atacheza nani huyo Mukwala atacheza wapi? Hawezi.
Naonea huruma kuwapa Some, onea huruma pia kuwabakishia Mpanzu ambaye Mpanzu sasa hivi anacheza kwa kiwango cha chini kwa kuwa anatembea na mkataba wetu.
Nisikilize vizuri, Mpanzu ni mchezaji wetu japokuwa anacheza Simba, lakini kwetu sisi ni mchezaji ambaye anatembea na mkataba wetu. Kama kipindi cha mwanzo alivyokuwa Mohamed Hussein Tshabalala, yeye alikuwa anatembea na mkataba wetu, na mwisho wa siku tuliwaambia kama hivyo, wakaona kama utani. Ukweli ni kwamba yeye ni mchezaji wetu na yupo pale kwa muda kwa sababu sisi tukaleta fulani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.